Tarehe 26 hii leo, taasisi ya mafunzo ya wanahabari ya Prudent wakishirikiana na tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, kitengo cha polisi pamoja na mashirika mbalimbali wamejitokeza katika kaunti ya Uasin Gishu kwenye matembezi ya kilomita 10 kuadhimisha amani, hususan wakati huu taifa inapoelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Agosti mwaka huu. Matembezi hiyo iliyoanza kwenye bustani ya Nandi katikati mwa mji wa Eldoret, mgombea wa ugavana katika kaunti hii Jonathan Chelilim amesema kuwa ni jukumu la wakazi wa Uasin Gishu kuungana pamoja na kudumisha amani.
We have had elections in the past. In the 2013, we had very peaceful election. 2017, we had the same. And even this time, 2022, we will still be peaceful. We want to encourage the communities here living in Eldoret that we will live cohesively and we will vote in peace. We will wait for elections, I mean results, and thereafter everybody else will go about their business as usual.
Kwenye hafla ya kuadhimisha amani ambayo imefanyika katika uwanja wa Huruma hapa mjini Eldoret, viongozi mbalimbali wamejitokeza kuhubiri umuhimu wa kusalia kwa amani katika kaunti ya Uasin Gishu. Mbunge wa Turbo Bi Janet Busienei amewarai vijana kutotumiwa na viongozi kuzua vurugu kabla na baada ya uchaguzi kufanyika, akisema kuwa maisha ni sharti isonge mbele.
Wewe na mwenzako utakuwa unaita mwenzako aje akusaidie. Kama kuna shida, mwenzako atakuwa wa kwanza, jirani yako, kuja kukusaidia kama kuna shida. Kwa hivyo vijana mupo, wacha tuzidi kudumisha amani katika Uasin Gishu yetu.
Mwakilishi wadi wa Huruma Bi Lucy Chomba amelaani vikali umwagikaji wa damu ya watu wasiokuwa na hatia baada ya uchaguzi kufanyika, akiwaomba wakazi wa eneo hilo kusalia na umoja.
Usibleed ndio to lead. Kwa hivyo saa hizi tulilearn from 2007 na tukajichuna masikio, tukasema ya kwamba sisi wote ni Wakenya na jamii yetu ni Kenya. Sisi wote kwa vyeo tofauti tofauti, kwa vyama tofauti tofauti, sisi wote ni Wakenya. Siasa iko sasa, saa hizi imebaki siku 13 ama siku 12 ifike tarehe 9, kiongozi atachaguliwa. Kama ni president atakuwa mmoja, governor atakuwa mmoja, MP atakuwa ni mmoja, senator mmoja, women rep mmoja, MCA mmoja. Na Kenya ni moja ama ni mbili? Si ni moja?
Nikiripotia runinga Prudent, jina langu ni Thuku Karanja.